Na kwa mujibu wa mafundi hao wamesema wakati wakiendelea na zoezi la uchimbaji ambao walianza kuchimba siku ya Jumamosi, ndipo walikutana na fuvu la kichwa cha mtu, hatua iliyopelekea kutoa taarifa kwa fundi mkuu na fundi mkuu kumjulisha mwenye kiwanja. Na mara baada ya mmiliki wa kiwanja hicho kufika, waliwaita viongozi wa mtaa ambao walilazimika kuwapigia simu polisi na mtuhumiwa akakamatwa.
Leo ndo tumekuja tu kumalizia, tumepiga tu kwenye hatua ya mwisho kwenye kumaliza, ghafla tu kutana na fuvu, kichwa cha mtu.
Baada ya kukutana na huo mwili tukashtuka, ndio maana tukaamua kuwatafuta wa ngazi ya juu yetu tuwajulishe hii hali ili wajue cha kufanya na wenyewe.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kitendo hicho ni cha kikatili, huku akiongeza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kufanya uchunguzi kabla ya watu kuamua kuishi pamoja.
Kwa watu ambao wanaishi na wanawake au wenye hasira kali, kupiga mwanamke au kumzika ovyo ovyo sio vizuri.
Kwa kweli imenigusa, wanaume wenzangu tunavyofanya sio vizuri. Hata kama mwanamke amekuchoka, basi hebu jaribu kumrudisha kwao ili kusudi akaweze kuendelea na maisha mengine, uweze kuishi na wewe kwa kujichunguza kuna nini ambacho kilichokufanya mpaka kuachana huyu mwanamke. Lakini kufikia kitendo cha kufanya kitendo kama hiki kwa mwanamke aliyekuwa anakupikia, anakutendea kila jambo, kwa kweli ni jambo ambalo la kinyama.
Naomba wanawake wenzangu, wanaume tunaoishi nao, naomba tuwaangalie kwa kina kabisa. Kwanza mimi linanifanya hadi naogopa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Nyamimbi amesema mtuhumiwa alikuwa na tabia ya kuoa na kuacha wanawake, huku afisa afya halmashauri ya mji wa Bariadi akithibitisha mwili huo kuwa wa mwanamke.
Aikaa na mke miezi 6 ni bahati sana.
Inaonekana ni mwanamke ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja akiwa amezikwa katika ardhi hii.
Awali mtendaji wa kata ya Somanda amesema baada ya kupokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa Nyamimbi aliwasiliana na polisi kata na kufika eneo la tukio, huku afisa tarafa ya Ntuzu akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bariadi akisema ni vyema jamii ikawa na hofu ya Mungu, hatua itakayopelekea kumaliza matukio ya kikatili ndani ya jamii.
Na tukauliza eneo hili ni la nani? Tukaambiwa kuna mtu ameuziwa, ni ambaye ni afisa mipango wa halmashauri ya mji Meda, kutoka kwa Bwana Juma. Kwa tulimuita Juma, tukaanza kufanya mahojiano naye, kumuulizia kuhusu mke wake yuko wapi, ambaye anaitwa Suzana. Baada ya kumuuliza akasema hajui alipo, lakini tuliendelea kumbana, akasema ndiye ambaye alifariki na akamzika ndani ya nyumba yake.
Hii ni tukio la kinyama, kwamba hata kama mtu amekufa hatujui wamemuua au huyu mtu amekufa kwa ugonjwa, lakini ni kuwa na ule utu wa kibinadamu kwamba lazima tusiwe na mioyo migumu ambayo inaweza kusababisha unamzika mtu ndani ya nyumba yako.
Mpenzi mtazamaji, nyuma yangu ni msingi ambao ulikuwa unaendelea kujengwa, ambao ndani ya msingi huo umekutwa mwili wa marehemu anayesadikiwa kuwa mwanamke. Nikiripoti kutoka kata ya Nyamimbi iliyoko ndani Bariadi mkoani Simiyu, Anita Balingilaki, EATV.